Ya shilingi 3,000, tuongeze 3,000 ingine ifike 6,000, tutakuwa tumesaidia hiyo familia. Kweli si kweli? Lakini tajiri haelewi tofauti ya 3,000 na 6,000. Kwa tajiri hiyo yote ni mambo kidogo, haina maana. Lakini kwetu kwa hii serikali hiyo mambo iko na maana. So hii program tumekuja hapa kusimama na nyinyi, na tukasema hatutangojea siku ya uchaguzi. Wanasiasa wengi na viongozi wanangojea siku ya kampeni, siku uchaguzi ya shilingi 50 na kumdanganya ndiye apige kura. Niguo kana tiguo? Wanasiasa wengi wanangojea mpaka kampeni, mpaka siasa ifike, ndio wanakumbuka tuko na vijana wa bodaboda. Wanakuja wananunua reflector ya shilingi 70 kudanganya ule kijana apige kura. Sisi tumesema hivi, hatuwezi kungojea ati siku ya kampeni, ati siku ya uchaguzi. Hiyo ni ubinafsi. Lazima tusimame na wananchi saa hii wakati hakuna kura inapigwa, ili siku hiyo ikifika tuwe already tumesaidiana na wananchi, hawatakuwa na shida na viongozi. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana watu wetu? Kwa hivyo that's why we are here. Hatuwezi ngojea ati kampeni imefika. Na kuna watu wengi wanangojea kampeni na tutakutana nao hapa. Mtu amekuwa kiongozi, hajawahi kanyanga Tawa, hawajawahi kwenda Mbooni, hajui Kikima ni wapi, hajui Nduluku ni wapi, hajui popote, lakini siku ya kampeni ndiye anakuja hapa kusema watu wetu habari zenu. So tuendelee na hii program. Tuendelee na hii program. Tuendelee tusiendelee? Tuthi nambe. Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii program jameni. Vile vile iko program ingine ya pesa ya serikali. Wacha hii pesa ya kuchanga sasa. Pesa ya serikali ambayo rais amesema kuanzia mwezi ujao katika taifa lote la Kenya, kaunti zote 47, maeneo bunge yote 290, ward zote 1450, kwa kila ward serikali itatafuta biashara ndogo ndogo 70 kwa kila ward. Kwa kila ward serikali itatafuta biashara 70. Kila biashara ya hizo 70 zipatiwe pesa ya serikali shilingi 50,000 kupanua biashara yao ndogo ndogo. Hiyo program inaitwa National Youth Opportunities Towards Advancement, kwa ufupi NYOTA. Na tunairoll from next month. Every ward, 70 businesses will receive a grant from the government of Kenya of 50,000 shillings to expand on that business. Na hii pesa sio loan, sio kama ile loan ya Youth Fund, sio kama ile loan ya Uwezo. It's a grant, grant ya serikali. The government of Kenya, working together with the World Bank, is going to spend 5 billion shillings across Kenya to make sure we identify 70 businesses per ward and give them a grant of 50,000 shillings each to expand on that business. Sio pesa ya kulipwa. Wale wata apply, wa succeed, watafanyiwa training how to use that money to expand their business, and that money is a grant. It will not be paid back. Hiyo ndio njia ya kusaidia wananchi mashinani. Sio kupiga pang'ang'a na mambo ya bure, mambo ya ukabila, mambo ya bure tu na vita. Ndio vijana wetu wengi tuwatoe katika hali ya kukosa matumaini na wapate, wale ambao wako kwa biashara, wapate biashara ya kusaidia hao na kusaidia familia zao. Hiyo program ya Nyota, from next month it will start and you will be asked to apply so that you are trained before you receive the grant. Ndio ukipata ile pesa Usiende kuoa bibi ya pili, utumie katika kupanua biashara yako. Na sio biashara kubwa kubwa, ni biashara hii ya bottom up, hii ya chini huku. Iko kinyozi mahali, iko saloon, iko mama mboga ako na kabiashara hapo, iko mambo kidogo kidogo, boda boda. Unajua biashara ya boda boda, kuna kijana mahali boda boda yake ni ya loan na imeharibika na imekosa spare. Hiyo spare ya 6000 ndio amekosa, kazi imelala. Huyo kijana akipata 6000 afufue hiyo boda boda, amesaidika ama hajasaidika? Si amesaidika? Lakini watu wengi wakubwa hawaelewi. So hii program ya Nyota na hii program ya empowerment tunafanya na program zingine nyingi ni za kusaidia watu mashinani, ndio watu wengi wasiumie kwa sababu ya hali ya maisha na kukosa nafasi, lack of opportunities. Kuna program hapo nyuma ilikuwa imesimamishwa kwa sababu pesa ilikosekana. Ilisimamwa miaka mingi huko nyuma, ilisimamishwa huko nyuma. Zamani ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, alafu baadaye ikaitwa Kazi Mtaani. Mumesikia rais akiwa Homa Bay tarehe 1 Juni ameamrisha kutoka mwezi huu wa 7 turudishe ile Kazi Mtaani ili vijana wetu watusaidie katika kujenga taifa letu la Kenya, na wao pia wapate nafasi ya kupata riziki, kwa sababu watalipwa kila wiki, malipo ya kila siku wanalipwa katika mwisho wa wiki. Na sasa tumeanza recruitment ambayo tutaajiri vijana 110,000 katika kaunti zote 47 za Jamhuri ya Kenya, ikiwemo hapa Makueni. Mungetaka tuendelee na Kazi kwa Vijana, Kazi Mtaani? Irudi isirudi? Irudi isirudi? Wangapi wanasema Kazi Mtaani, climate work, climate work, climate work? Sasa ile Kazi Mtaani tunaita climate works. Climate works kwa sababu tungetaka ile kazi mingi itafanywa iwe ni kazi ya kusafisha mazingira, kazi ya kupanda miti, kazi ya kugenerate nurseries ambazo zitatumiwa, au vijana wanasaidiwa, wanafanya nurseries, wanakuza miche, wanapanda miti, wanasaidia kusafisha miji yetu, barabara. Jioni pesa inaingia kwa simu, na kila wiki wanaokota malipo yao, wanaenda wanatunza familia zao, wanakaa kama watu wazuri like the rest of the people of Kenya. Hiyo ndio tumesema ya kwamba hii Climate Works, Kazi Mtaani irejee, na tutaongeza that number of young people, will increase it as we go along. Vile vile tumeanza program ya affordable housing. Hii program ya affordable housing ama ya manyumba nafuu na kujenga masoko pia ni njia moja ya kuleta ajira kwa vijana. Hivi tunavyoongea, kuna vijana zaidi ya 250 wako katika hiyo mradi ya affordable housing, wameajiriwa pale. Wengine ni fundi, fundi wa mbao, fundi wa mawe, fundi wa stima, wengine ni vijana wa mkono wa kusaidia mafundi, wengine ni engineer, architect, quantity surveyor. Kazi ni nyingi pale katika mjengo, from engineer to mtu ya mkono. 250,000 young people across Kenya wamepata ajira kupitia affordable housing and market construction. Na hiyo pia itatupunguzia idadi ya vijana ambao hawana kazi. Hapa Makueni tunajenga masoko mingi. Tuko na affordable housing pale Wote. Nilikuwa hapo, ghorofa imeenda huko karibu ifike kwa mawingu. Nilikuwa hapa Wote last week. Na mimi nataka hiyo kazi iharakishe, kwa sababu hata hiyo project ikiisha, tuko na mahali kwingine kwingi tunataka hiyo program ya affordable housing iendelee. Tuko na affordable housing pale Kikima na other towns, smaller towns, Mbooni, everywhere, ili tuhakikishe kwamba Tumepatia vijana wetu ajira. Vile vile hiyo affordable housing inapatia wananchi ambao hawangepata pesa ya kutosha ya kununua nyumba wapate nyumba kwa bei nafuu. Jambo la tatu, hiyo affordable housing inatusaidia katika sisi watu ya sehemu ya Ukambani. Unajua ile mchanga imejenga Kenya, ile mawe imejenga Kenya, ile kokoto imejenga Kenya, inatoka Ukambani. Kwa hivyo vile hiyo program ya affordable housing na market construction across Kenya ita increase demand for ballast, for sand and for quarry stones, na hiyo itakuwa na athari nzuri sana kwa uchumi wa wananchi wa Ukambani. Vile vile markets hizi tunajenga, hizi markets ziko na faida mingi. Kwanza kabisa, mama mboga na wachuuzi. Tulisema mkituchagua tutahakikisha ya kwamba mmepata mahali safi pa kufanyia biashara. Msiwe mnauza bidhaa zenu mkipigwa na jua na mvua na vumbi. Na masoko sasa tumeanza kujenga zaidi ya masoko 400 katika taifa la Kenya, katika kaunti zote 47. Hapa Makueni tunajenga soko kubwa pale Wote ya shilingi milioni 350. Tunajenga soko nyingine kadhaa kule Kasikeu, kule Emali, kule Makindu, kule huku Kikima Mbooni, Kilala hapa. Iko masoko, there are 4 markets in Mbooni hapa. Na tutaongeza zingine. Mahali kuna biashara lazima kuwe na soko. Kweli si kweli? Everywhere there is business, there is a shopping center, we need to put up a market. Hii masoko ni masoko ya kisasa, sio ile mabati. Tulikuwa saa ingine serikali inajenga masoko ya mabati hapo, wananchi wanaumia hapo, inakuwa na jua kali. Sasa hii masoko tunajenga ni masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa kwa akina mama, kwa wanaume, wachuuzi, kila mtu katika floor ya chini, because we are building standard markets across Kenya. They all look the same. Huku chini ni mahali pa kuuzia bidhaa, iko mahali ya mkutano ya wanabiashara ambao wako pale, social hall yao ama boardroom. Iko na cold room. Hiyo cold room, ile nyanya itabaki, sukuma wiki, ile mboga itabaki, badala ya iharibike inawekwa kwa hiyo cold room, hiyo nyumba ya barafu, ndio mama auze leo, kesho, kesho kutwa, hiyo stock isiharibike. Hiyo masoko umesema, umesikia Kilala, Kikima, zote hapa, hata Mbunguni huko. Hiyo masoko yote iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali pa kuhifadhi nyanya na mboga isiharibike, iko na mahali ya wanabiashara pale kufanya mkutano yao ya kupanga mambo ya ile soko. Iko na mother's room